Twasherekea sikukuu kubwa ya Moyo Mtakatifu wa Kristo, ambayo kawaida kwa kanisa tunaona ikichorwa moyo wa Kristo ukiwa na ulimi wa moto wa upendo, na tena umezungukwa na taji la miiba. Ni kuonyesha vile ametupenda hadi kuteseka na kuona uchungu kwa ajili ya upendo kwetu. Ni mwaliko kwetu sote ambao Kristo alipokufa msalabani kwa ajili yetu aliruhusu ili yule askari aweze kumchoma kwa mkuki hadi kwa roho yake na kukatoka damu na maji. Ni mwaliko wa Bwana akisema, njooni kwangu mteke maji, njooni kwangu mteke maji ya uzima. Kwani roho na moyo wa Kristo ni moyo ambao unasikiliza, ni moyo wa huruma, ni moyo wa msamaha, ni moyo ambao wajitolea kwa ajili yetu. Twaalikwa ili sisi tuchukue huo mfano, sisi tuliobatizwa kwa jina la Kristo, kwa jina ya Bwana Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tuweze kuiga mfano wa huo moyo unaotamani kusaidia, tamani kujali na kutunza, na unaotamani kujitolea kwa ajili ya wengineo, kwa ajili ya upendo. Tuwe kiasi ya upendo iwe kiasi ile ya Kristo, moyo mtakatifu. Basi Wakristo wapendwa, tunaposherekea nyakati, basi tuungane na upendo wa Kristo aweze kutubariki, tuweze kusambaza huo upendo kwa wakati, kwa wote wetu walio karibu nasi, na tena tuweze kumuuliza Kristo atukaribishe moyo wetu, roho zetu ziwe zinadunda dunda kama upendo wa Kristo. Kwa umoja tuonyeshe mfano wa upendo wa Kristo ulio ndani yetu. Sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Kristo awabariki nyote na watunze.